Anko Sutwa. Anko Sutwa. We Anko Sutwa.
Nani huyo asiyekuwa na akili timamu analazimisha kuniamsha mimi?
Samahani, ni mimi hapa Pastor Alfred.
Pastor Alfred. Hivi katika akili zako timamu huwezi kujua kwamba huyo mwenzangu hapo alipo amepumzika, acha nisimsumbue?
Ha. Ndio maana nimetanguliza samahani. Sasa vipi kuhusu appointment yetu ya leo siku ya Jumapili?
Umeomba msamaha ndio, lakini sijakuelewa. Maana huwezi kufanya makosa maksudi huku ukitegemea kuomba msamaha na ukasamehewa. Kitu kingine, nimesikia ukisema kwamba mimi na wewe tuna ahadi ambao wewe umetamka katika lugha ya Kizungu appointment ya leo Jumapili. Huenda nikikuuliza swali, una uhakika na hilo unaloliongea?
He? Wewe Anko Sutwa, unajua sijakupitia nikakwambia leo Jumapili nitakupitia tena kanisani lakini.
Wewe haupo sawa.
Eh?
Unatakiwa kumwona daktari akichunguza vyema kichwa chako, maana unaonekana kuwa una matatizo ya akili, sababu unashindwa kutofautisha nini maana ya kuahidiana na nini maana ya kuniambia. Uliniambia ndio leo Jumapili utanipitia twende kanisani. Nilikukubalia au sijakubalia? Unajua wewe. Kitu kingine, mimi Anko Sutwa kanisani nakwenda kufanya nini? Labda
Anko Sutwa, nikwambie kitu. Kanisa ni sehemu ya maabudio. Pia kanisa ni ambapo kila anayeamini kwamba Yesu Kristo ni Mwokozi wa maisha yake anawajibika.
wacha kudanganya wewe. Usitaki kunichukulia mbumbumbu kama wale mbumbumbu waumini wako unaweka kanisani kwa muda mrefu maksudi, huku ukishindwa kuwasomea aya takatifu za Mwenyezi Mungu, huku ukiwa unasomea aya dhaifu. Ni heri mkono ulotoa kuliko ulopokea na kuweka. Ukiwalazimisha na ukimaliza na kuwalazimisha kusema amen, maana yake aminini pasipo kufikiria, huku ukiwashindikiza na nyimbo ndefu ya kutoa sadaka. Toa vyote, toa, toa mali, toa, toa vyote kwake Bwana Yesu. Wewe Pastor Alfred, hakika wachungaji nyote laana za Mwenyezi Mungu zipo juu yenu, na kama hamwezi kuuona ufalme wa mbinguni, maana mnawaibia watoto wa Mungu maksudi. Nyie ni wezi, ninyi ni matapeli, wafanya siasa ambao mmevamia wacha Mungu.
Anko Sutwa, umeongea sana kabisa, umeongea vya kutosha, ila bado sijakuelewa.
Ikiwa unashindwa kunielewa mimi, unawezaje labda kufundisha maneno ya Bwana Yesu Kristo wa Nazareti ambayo alikuwa akiongea kwa mifano? Hutoweza kunijibu. Lakini acha mimi nikwambie kitu kimoja. Katika maisha yangu nawachukia sana maantikristo. Ninaposema maantikristo maana yake wapinga Kristo, wale walochangia kwa namna moja au nyingine kumuua Bwana Yesu Kristo wa Nazareti. Nao ni wapenzi wa kuvalia suti na tai, wanaoamini kuwa msalaba pekee ndio njia ya kweli na uzima, na aliyakuwa dalili ya vitu vyote hivyo ni ishara ya kuonyesha kwamba hakika wao ndio mashetani wakubwa. Pastor Alfred, mimi naona tu ni bora ungeondoka zako, maana usinifanye nikaongea sana mwishoni nikafuatiliwa na serikali yetu ambayo ipo chini ya utawala wa Paulo, Simba wa Yuda, mrarua watu kwa mujibu wa Biblia, naye ndio mwanzilishi wa makanisa.
Anko Sutwa, samahani, samahani. Umeongea sana, nimekuelewa, nimekuelewa kiasi. Lakini sasa Anko Sutwa,
Sitaki tena kuongea na mtu yoyote na sitaki swali lolote ile kutoka kwa mtu. Nenda uwasalimie kanisani, waambie kwamba ni hiari kwao kuendelea kumtumikia shetani au kumfuata Bwana Mungu wao muumba.